Hati miliki ya jengo la mikutano na makongamano ya kitaifa la KICC imetiliwa shaka. Haya yameibuka wakati wa mjadala mkali wa kamati ya bunge la kitaifa ya uwekezaji wa umma ilipokuwa ikiwahoji makamishna wa tume ya kitaifa ya ardhi ya NLC. Brian Mushiri anauliza maswali tata. Je, nani aliye na hati miliki ya KICC zaidi ya miaka 50 baadaye?
Must move to
Wabunge walilazimika kusukuma tume ya ardhi NSC kung'amua ni kwa nini tume hiyo haijawajibika katika ugawaji wa ardhi ya umma ambapo mkahawa maarufu wa Garden Square upo kwa sasa, licha ya mahakama kutoa maagizo mnamo Juni mwaka 2022. Mahakama ya mazingira na ardhi mnamo Juni tarehe 30 mwaka 2022 ilitangaza kwamba ardhi inayomilikiwa na mkahawa huo ni ardhi iliyotengewa na kuagiza NLC kuzingatia ombi la kugawia kisehemu hicho na KICC. Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing pia iliambiwa kuwa KICC imefanya juhudi kadhaa kwa NLC kupata hati za kisheria za shamba hilo.
Hata saa hizi mimi bado nimestuka na nimekataa kunywa chai kwa sababu mimi nimestuka ya kwamba Land Commission imekuja hapa kusema hii shamba sio ya KICC, hii shamba ni ya County Government of Nairobi. Sinauliza hata Mkenya yote, hata mtu mwenye anatoka constituency yangu kule Pokot South anajua hii compound yote hii, hii compound yote hii ni ya KICC.
Mzozo wa umiliki wa ardhi uliripotiwa na mkaguzi mkuu Nancy Gathungu katika hesabu zilizokaguliwa za KICC za mwaka wa kifedha wa mwaka 2020 na mwaka 2021. Aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma na katibu wa baraza la mawaziri Joseph Kinyua alikuwa amefafanua katika stakabadhi mbele ya bunge kwamba ardhi inayozozaniwa imechapishwa katika gazeti la serikali kama kumbukumbu ya kitaifa ya sehemu ya KICC. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa KICC Bi Patricia Odeng aliambia kamati hiyo kuwa kufuatia uamuzi wa mahakama kwamba ardhi hiyo bado haijagawiwa yoyote, kuna hofu kwamba huenda ardhi hiyo inamezewa mate na watu binafsi. Makamishna wa NLC wametakiwa kurudi mbele ya kamati hiyo Jumanne wiki ijayo. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.
Naam.